Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mpendwa msikilizaji na ndugu mpendwa mtazamaji. Ni siku nyingine tena ya baraka ambapo Mungu ametupa kuweza kupata ujumbe wa neno lake. Na katika siku ya leo tutataka tutazame umuhimu wa damu ya Yesu katika maisha yetu. Tunatambua kabisa ya kwamba Mungu alimtoa mwanae wa pekee ili kwa kupigwa kwake sisi tukapokee uponyaji, tukapokee uzima, tukapokee maisha ya mafanikio. Na damu ya Yesu ilipomwagika, ilimwagika kwa ajili yangu mimi na wewe. Kwa maana ya kwamba kuna magumu ambayo tunayapitia leo, lakini kupitia damu ya Yesu tunapokea ushindi. Kuna magonjwa ambayo tunayapitia leo, lakini kupitia damu ya Yesu tunainuliwa, tunapelekwa viwango vingine. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili yangu mimi na wewe, kwa maana ya kwamba yale magumu ambayo tungeyapitia sisi leo, Yesu Kristo alishayachukua akayapeleka pale msalabani. Na tunaona kabisa ya kwamba kujua uthamani wa damu ya Yesu kwetu ni kulijua jina lenye mamlaka ambalo ni jina la Yesu Kristo, ambapo jina la Yesu Kristo ndilo jina ambalo tulipewa ili kuweza kupata ukombozi wa maisha yetu. Pasipo ya kuwepo kwake Yesu tusingeupata ukombozi tulionao. Maisha unayoishi ndugu mpendwa mtazamaji na mpendwa msikilizaji, wakati huu yapo katika rehema ambapo damu ya Yesu Kristo imekusababisha wewe mpaka leo uwepo. Na tunachoangalia ni kwamba tunaweza tukasema kabisa kwamba wako watu wengi ambao wanafanya maasi, wanafanya mabaya, wanafanya uharibifu wa kila aina, lakini mbona hawa watu bado tunasema damu ya Yesu ipo, lakini mbona hawa watu bado wanazidi kuwa katika hali mbaya? Tutambue kabisa kwamba Mungu hapendi watu wafike katika dhambi, anapenda wote wapate toba ili wote waifikirie ile mede ambayo amewekea katika ulimwengu. Sasa tunaanza kutazama, nataka tutazame leo, tutaingia katika neno kifupi, katika neno la kitabu cha Isaya. Tuangalie kile kitabu cha Isaya, Isaya ile 54, Isaya, kitabu cha Isaya. Isaya ile 53, na nitasoma mistari michache katika kitabu cha Isaya 53. Nitaanza ule mstari wa 3. Nasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu. Yeye Yesu alidharauliwa na kukataliwa na watu. Tutambue tu kabisa ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili ya kukomboa wanadamu. Lakini pamoja kwamba alikuwa ni nafasi ya ukombozi, pamoja alikuwa ni nafasi ya kuwafungua watu, tumeona kabisa ya kwamba alitenda mambo mengi makubwa. Tumeona kabisa ya kwamba alipita akaponya watu, vipofu wakaona, viwete wakatembea, yaani mpaka ulimwengu wenyewe ulishangaa, wale wakuu wa masinagogi walishangaa. Lakini pamoja na hayo aliyotenda yote, tunaona kabisa ya kwamba watu waliyakataa, watu wakadharau, watu wakaona kabisa ya kwamba bado hakuna kilichofanyika. Lakini tunaona kabisa ya kwamba Biblia imesema hivi ya kwamba alidharauliwa na kukataliwa na watu. Wale wale ambao walipokea uponyaji, wale wale ambao waliona matendo makuu ambayo aliyatenda, waliona mambo makubwa ya miujiza ambayo yalitokea katika kipindi kile, hao hao walimkataa. Na tunaanza kuona kabisa kwamba hata ukichungulia kule alipokwenda, aliposema atolewe Baraba au huyu, akasema atolewe yule ambaye sio mkombozi, lakini yule ambaye ni mkombozi wakasema asulubishwe. Kwa maana ya kwamba ni mpango wa adui, ni mpango wa adui kuhakikisha kwamba watu wanalikataa neno la Kristo, watu wanakataa ile neema ya Kristo. Lakini tunaona kabisa kwamba pamoja na hayo, tumeona kabisa alipigwa msalabani, akachubuliwa, akafanyiwa dhihaka za kila aina, lakini yote hayo yalikuwa ni nafasi ya ukombozi wa mwanadamu, na ukombozi huo ni kwa ajili yangu mimi na wewe, ili kwamba ndugu mpendwa mtazamaji, ili kwamba ndugu mpendwa msikilizaji, uweze kutoka katika magumu unayoyapitia leo, litazame jina la Yesu Kristo, ambalo jina la Yesu Kristo ndilo lililoinuliwa pale msalabani, na lilipoinuliwa pale msalabani tukapata ukombozi mimi na wewe. Ili ukombozi huu ufanyike ndani yako, ni lazima wewe utazame kama ni nafasi yako ya ukombozi. Ule mstari wa 4, mstari wa 3 anasema hivi: alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuae sikitiko.
Na kama ambaye watu humficha nyuso zao, alidharauliwa wala hatukumhesabia kuwa kitu. Alidharauliwa wala sisi wanadamu hatukumhesabia kuwa kitu. Lakini tunaanza kuona kabisa kwamba aliwasaidia ndugu zetu, akawaponya ndugu zetu, akasaidia mazingira yaliyokuwa yakizunguka katika kipindi kile. Tumeona kabisa ya kwamba alikwenda akamponya yule kipofu, akaenda akamponya yule mlemavu. Alipokwenda kwenye ile birika Siloamu akamwambia inuka uende zako. Alipokutana na yule mwanamke aliyekuwa amepindana kwa miaka mingi akamponya. Alipokutana na wale vipofu akawaponya. Akakutana na wenye ukoma akawaponya. Lakini yote hayo aliyoyatenda katika kipindi chake, bado watu mioyo yao ilikuwa ni migumu. Hawakuwa na mioyo ya kusadiki. Na ndio maana mpaka wakati huu tulionao sasa hivi, wako watu wengi ambao wanatendewa mambo makubwa, wanatendewa miujiza mikubwa, lakini mioyo yao bado ipo nje na kile ambacho Kristo amefanya juu ya maisha yao. Wanaupenda uponyaji, wanapenda kuinuliwa, wanapenda kutendewa, lakini bado hawajamkubali huyu Yesu Kristo. Wacha nikwambie, katika majina yote liko jina ambalo tumepewa, ni jina kuu lipitalo majina yote, ambalo ni jina la Yesu Kristo. Usipomkubali huyu Yesu Kristo, ni vigumu wewe kufanikiwa. Hata katika yale unayoyapitia, usipoliamini jina la Yesu Kristo, huwezi kufanikiwa katika yale unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa anasema kabisa kwamba mstari wa 4, hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu. Hapo ndipo kwenye pointi. Yeye alikuwa hana kosa, yeye alikuwa hana dhambi. Tambua kabisa kwamba wenye dhambi ni sisi, yeye alikuwa hana dhambi. Lakini pamoja kwamba wenye dhambi ni sisi, yeye hana dhambi, akajua kabisa kwamba hii dhambi na hii roho itawatesa watu wangu hawa. Wacha nijitoe muhanga, niyachukue majukumu ya ukombozi wa hawa watu. Na ndiyo maana Yesu akajitoa, akaingia, akapigwa kwa ajili yangu mimi na wewe. Nasema mstari wa 5, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona. Ambo angalia hapa, adhabu ya amani yetu, amani. Yaani kuna sehemu ambapo kunahitaji gharama ili uweze kuipata amani. Kunahitaji gharama ili uweze kupata ule moyo wa furaha. Lakini yeye akasema ya kwamba pamoja kwamba watu hawa wameshikwa katika dhambi, akaingia gharama ili tupate amani, akaingia gharama ili tupate uponyaji. Sasa ndugu, nikwambie, tambua kabisa ya kwamba jina la Yesu ndilo ambalo limebeba amani na furaha ulionayo leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatupenda, Yesu anakupenda, na Yesu anawapenda watu wake. Nitakwenda kukuangalizia maandiko machache katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume, tuone mambo machache ambayo ni ya muhimu na ya msingi sana kwangu mimi na wewe mpendwa. Tutaona mambo machache ya muhimu. Matendo ya Mitume 4 na ule mstari wa 3. Matendo ya Mitume 4 na mstari ule wa 10, tutaanza mstari wa 11. Anasema hivi, yeye ndiye jiwe lile lililodharauliwa nanyi waashi, nalo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Lile ambalo walilidharau, lile ambalo waliliona kwamba halina thamani kwao, lile ambalo waliona kwamba halina ukombozi kwao, hilo ndilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Sasa amekuwa jiwe kuu la pembeni, kwa maana ya kwamba hakuna msingi mwingine pasipo ya jiwe hili kuu. Na nyumba yoyote inapojengwa, cha kwanza inaanza kupimwa kwenye kona. Sasa yeye ndiye jiwe kuu la pembeni, ndiyo mwanzilishi na ndiye mkombozi wangu mimi na wewe. Mstari ule wa 12 wanasema, wala hakuna wokovu mwingine awaye yote Kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Hili ni jina la Yesu. Hakuna. Hata kama ukafanya namna yote, hata kama ukabinuka kwa namna yote, hakuna wokovu mwingine zaidi ya jina la Yesu. Hili jina ni jina lenye mamlaka, na ndiyo maana mahali popote linapoitiwa jina la Yesu lazima magonjwa yanakimbia. Mahali popote panapoitiwa jina la Yesu, nguvu za giza zinakimbia. Mahali popote linapoitiwa jina la Yesu, mamlaka ya kuzimu inatikisika, kwa maana ni jina kuu lipitalo majina yote. Ndugu mpendwa mtazamaji, inawezekana haujalifahamu mamlaka iliyopo ndani ya jina la Yesu. Haujafahamu nguvu iliyopo katika jina la Yesu. Na jina la Yesu ndilo jina kuu lipitalo majina yote. Ndugu mpendwa mtazamaji, inawezekana kabisa kwamba wako watu ambao wanaamini baadhi ya vitu vingine ambavyo si sahihi. Wako watu ambao wanaamini katika mafunuo ambayo si sahihi. Lakini wacha nikwambie, unapoamini katika jina la Yesu Kristo, hapo ndipo penye ushindi, hapo ndipo penye mafunuo ya nguvu ya matendo makuu ya miujiza. Na ndio maana hata Yesu Kristo alipokuwa akiondoka, aliwaambia wale wanafunzi wake, akawaambia, ketini hapa mpaka itakapowajia ahadi ya Baba yangu, ambao ndio huyo Roho Mtakatifu, ambao huyo ndiye atakayewaongoza ninyi kwenda katika yale niliyokusudia kuyatenda ninyi. Kwa maana ya kwamba yeye atakuwa yuko pamoja nasi, atatembea pamoja nasi, na tutakapoliita jina lake yuko tayari kutenda, kwa maana yupo katikati yetu na yupo ndani yetu. Hebu ndugu mpendwa mtazamaji, liko jina lenye uweza. Hawezi kumwombea mtu kwa jina la Roho Mtakatifu akapata uponyaji. Hawezi kumwombea mtu kwa jina la Mungu Baba akapata uponyaji, bali tunamwombea mtu kwa jina la Yesu Kristo na nguvu zake zinadhihirika katikati yake, maana tayari hilo ni jina kuu lenye mamlaka, ni jina ambalo halijawahi kushindwa, ni jina ambalo halijawahi kutetereka, ni jina ambalo lenye mamlaka, lenye nguvu, ambalo likiitiwa mahali popote, mamlaka ya kimungu inashuka na watu wanapokea uponyaji, na watu wanapokea matendo makuu ya miujiza, na watu wanafunguliwa. Hiyo ndiyo mamlaka ambayo tumepewa. Wacha nikuambie mambo haya. Hata Yesu alipokuwa na wale wanafunzi wake, alikuwepo na wanafunzi wake, akaanza kuwatuma wawili wawili. Ina maana tayari kabisa kwamba alikuwa amekwisha kuwa train na ameshajua ya kwamba hawa hawana ila wala hawana uharibifu wa aina yote, na mahali popote watakapokwenda tayari wameshanyonyea mafuta yaliyopo ndani yangu, kwa maana kwamba watakapokuwepo wao, hapo ndipo mimi nilipo. Watakapochotamka wao, hicho ndicho ambacho mimi nitakitenda. Watakachosema mahali popote, hicho ndicho nitakachokithibitisha. Wale wanafunzi walipokuwa wakipewa maagizo ya kwenda ulimwenguni, wakaambiwa ya kwamba mahali popote mtakapoingia, wakiwapokea wamenipokea mimi, wakiwakataa wamenikataa mimi, wakisema jambo lolote wamesema kwa ajili yangu, na chochote watakachokifanya watakifanya kwa sababu nyinyi mko na mimi. Tambua kabisa kwamba hao wanafunzi walianza kutembea katika nguvu za damu ya Yesu Kristo, na mahali popote walipofika, wacha nikwambie, mapepo yalitii, nguvu za giza zilitii, manguvu yote ya pepo yalikimbia, kwa sababu walijua kabisa kwamba hawa watu wana mamlaka itokayo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ndiyo thamani na ndiyo thamani ambao tunahitaji kufahamu, na hayo ndiyo mambo mazito tunahitaji yawe ndani ya mioyo yetu. Tunapofahamu ukombozi kupitia damu ya Yesu, wacha nikwambie, hicho kinachokusumbua hakitaweza kusustain tena. Hicho kinachokusumbua hakitaweza kukaa juu yako tena, kwa sababu tayari umeshajua thamani ya damu ya Yesu juu ya maisha yako. Ndugu mpendwa mtazamaji, ndugu mpendwa msikilizaji, hakuna jina jingine zaidi ya jina la Yesu Kristo. Hilo ni jina lenye nguvu, ni jina lenye mamlaka. Na ndio maana amesema kwamba wala hakuna jina wala hakuna wokovu mwingine awaye yote, Hakuna wokovu mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Hakuna jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo, bali ni jina la Yesu. Ndugu mpendwa mtazamaji, napenda kuongea maneno machache juu yangu mimi na wewe. Unawezekana ukawa umekuwa umerudi nyuma, umemwomba Mungu juu ya mahitaji yako, umemwomba Mungu juu ya kazi yako, lakini bado umeona mambo yanakuwa ni magumu. Leo liitie jina la Yesu kwenye kazi yako. Itie jina la Yesu kwenye ofisi yako. Itie jina la Yesu kwenye kazi yako. Itie jina la Yesu kwenye afya yako. Itie jina la Yesu kwenye familia yako. Itie jina la Yesu kwenye kila mazingira unayoona kwamba unahitaji kumwona Yesu akifanya kazi. Na wacha nikwambie, hautabaki kama ulivyokuwa. Na ndio maana Biblia inasema katika kitabu kile cha Yohana. Yohana, kitabu cha Yohana. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Yohana ile 16. Yohana 16 ule mstari wa 23 na kuendelea. Nasema hivi, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Tukimwomba Mungu Baba kwa jina la Yesu Kristo atatupa haja za mioyo yetu. Sasa tunachofanya ni nini? Tunakwenda Mungu Baba, katika jina la Yesu Kristo mwanao, ninaomba 1 2 3 4. Hapo ndipo ambapo Mungu anasikia uthamani wa kile ambacho ameweka juu yetu. Kwa tunapolitia jina la Yesu tunakwenda kupokea mambo makubwa. Na anasema hata sasa hamkuomba neno lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata. Yesu anasema hata sasa hamkumwomba Baba neno lolote kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, na furaha yenu itakuwa timilifu. Wacha ndugu mpendwa mtazamaji nikwambie, hebu muombe Baba katika jina la Yesu na utaona matendo makuu atakayotenda juu ya maisha yako. Mimi sijui ni hali gani ambayo umekuwa unapitia, sijui ni magumu gani umekuwa unayapitia, sijui ni kitu gani umekuwa unakipitia, lakini wakati huu nenda mbele za Bwana Yesu, mwambie Baba, ninajua uthamani wako kwangu, ninahitaji Bwana ukatende juu ya maisha yangu, na leo ni siku ambayo ninahitaji kukuona katika familia yangu, katika kazi yangu. Hebu nikuongoze maneno haya, alafu tutakwenda kumwomba Mungu na Mungu atakwenda kutenda juu ya maisha yako. Nyosha mikono yako pale ulipo, sema: Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mchana wa leo, asante kwa ajili ya majira haya. Nimetambua uthamani wa jina lako juu ya maisha yangu. Ninaomba Bwana Yesu, kila chochote kinachonisumbua katika maisha yangu, katika kazi yangu, katika afya yangu, Baba ukaniwezeshe ili Mungu nikaweze kuyafikia yale makusudi uliyokusudia juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Kila magonjwa, kila nguvu za giza, kila uharibifu wote, kila maroho ya kuzimu, naamuru leo kwa damu ya Yesu yakaachilie maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Hebu weka mkono pale panapouma na mimi nitakwenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, kila magonjwa, kila uharibifu, kila hila, kila nguvu za giza, achia ndani ya watu hawa, achia ndani ya mioyo yao, achia ndani ya afya zao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki, na Mungu akitupa neema katika kipindi kingine tutakutana mahali hapa na tutazidi kumsihi Mungu akazidi kutupa kile ambacho amekusudia tukaweze kukipata katika jina la Yesu Kristo. Basi unapopata ujumbe huu shirikisha wengine, na unapouona katika Facebook endelea kushare na wengine. Kuna kitu cha baraka ambacho Mungu ameandaa katika msimu huu juu ya maisha yako, na hautabaki kama ulivyokuwa. Unaposikiliza ujumbe huu, uwe na magonjwa, uwe na jambo lolote, Mungu atakwenda kukutendea na utakuwa mzima katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Mungu awabariki sana.